Kuna masaa matatu yamepita tangu umeachia kazi yako na platform inaitwa Why.
Yeah bro. Yeah brother.
Mi naona ndo kazi yako ya kwanza unayaimbia mapenzi pase. Nyingine zote zilikuwa ni idea tu unaimba huko shule na nini, lakini hii inanipa picha gani?
Yeah. Yeah bro.
Inanipa picha kwamba tayari Muu kashaanza, kashakuwa.
Ukubwa huu. Biashara yani. Yani biashara serious, yani ni ukubwa yani. Yani kwamba ni ukubwa yani.
Ukubwa kwa maana gani?
Yani kwamba yani unajua katika maisha lazima ufate hatua za maisha, huwezi kurukia hatua za mbele wakati kuna hatua za nyuma inabidi upitie.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja ya hatua ambazo nilikuwa napitia, ila nahisi nilipita kisahihi, yani hatua moja baada ya moja mpaka nikafika hatua nzuri ya kufanya kazi vizuri, biashara nzuri, watu wakapenda mziki wangu wakaufeel, kwa sababu kitu ambacho nimekiona kwa sasa hivi, nimeimba kitu ambacho hata watu wenyewe komenti zao zinawaumiza kwamba wanahisi kwamba ni kitu ambacho labda kimewatokea wao, mtu anaweza kafeel kwamba ni yeye. Kwa hiyo nahisi ni kitu kikubwa sana na komenti zao zimenifurahisha na kimenijengea ukubwa sana.
Nice.
Yeah.
Nice. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukafanya aina yeyote ile ya mziki. Unajua kuna kipindi ulikuwa na umri ambao ungetoa idea kama hizo watu wangeshangaa. Wewe unadhani sasa hivi uko tayari?
Wangeshtuka. Sasa hivi niko tayari na nilikuwa kwa sababu watu wengi walikuwa wananiambia, Muu mbona kuna vitu vifanyi, nashindwa kuwapa majibu sahihi, lakini nilikuwa nina madini kwa sababu nilikuwa naamini talent yangu, ipo siku nitafanya vitu vizuri. Na pia nilipokutana pia na Plat pia mawazo yetu yakawa ni sahihi. Akaniambia mdogo wangu naomba nikubadilishe, na mimi mwenyewe pia nilikuwa na feel kwamba nifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo akasema bwana, hebu tufanye muziki idea, tufanye idea za hivi itakuwa noma. Kwa hiyo ni hatua nzuri na mimi mwenyewe imenifurahisha, na platform mwenyewe pia amenisupport kwa 100%. Yeah, amejitolea.
Nice. Sasa hii ina nini? Imebeba huyu ujumbe upoje kwako? Ni idea au ni kitu ambacho umewahi kukishuhudia au umekiishi?
Unajua ni vitu ambavyo vinatokea kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua naelewa kabisa maisha ni mkubwa. Kwa hiyo naweza nikaimba ujumbe kwamba siimbi kwamba kimenitokea mimi, lakini najua kabisa vinawatokea watu wengine.
Nice.
Ndio maana halisi ya msanii kwamba ni kufikisha ujumbe kwa watu wengine pia wafeel kwamba mbona nyimbo huu Muu Flow mbona kama imenigusa mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho na ni kitu ambacho ni kizuri na mwenyewe nimeona ni sahihi, hata platform mwenyewe akaona ni sahihi. Kwa hiyo ni noma yani.
Kwa sasa hivi umeshaanza kumdate mtu, maana last time ulikuwa mdogo mdogo. Sasa hivi Muu ni mtu mzima, tunaongea na mtu mzima mwenzetu. Yale maswala yale kwamba Muu Flow bana dogo, haya yale hayapo tena.
Yeah, sure.
Muu ni mtu mzima.
Yeah.
Ushaanza kujihusisha na maswala ya mahusiano?
Mahusiano kwa sasa hivi hapana, no comment, yani siwezi kujibu kwa sababu kwa sasa hivi na focus kwanza na vitu viende vizuri. Kwa hiyo mimi na mahusiano kwa sasa hivi hapana, sipo kwenye mahusiano yoyote.
Okay.
Na focus na muziki, mashabiki zangu wafurahi, lakini kwenye swala la mahusiano Muu Flow hayupo kwenye mahusiano. Yeah, Muu Flow hayupo kwenye mahusiano kabisa.
Nice. Kwa hiyo tuna plani gani mwaka huu? Kwa sababu kama tuna focus kwenye mziki, maanake ni kwamba tumejidhatiti kweli kweli, kuna nini?
Ni kazi tu. Yeah, ni kazi baada ya kazi, mawe juu ya mawe, michano juu ya michano. Yani ni project zinakuja vizuri.
Umepanga kurelease kazi ngapi kwa huu muda uliobaki kuanzia leo mpaka Disemba?
Yani mimi kitu ambacho nataka nikifanye sasa hivi yani ni back to back. Yani goma hili likiwa linaenda vizuri kama hivi linaenda, sikai sana nachapa tena. Yani sitaki kuwa disappoint mashabiki zangu waone ladha, kwa sababu kipindi nilikuwa niko shule nilikuwa na miss sana kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo lazima niwape vitu vizuri na ni wakati sahihi pia. Kwa hiyo mimi waendelee tu kunisupport mashabiki zangu, basi kazi nzuri zinakuja. Mimi siwezi kuwapinga wao.
Nice.
Yeah.
Bana, inawezekana ukawa unatamani sana kusikia kazi ya Muu Flow na platform hii unaisikiliza exclusive kupitia Maisha Remix ya Times FM Radio. Ni bonge moja la ngoma. Isikilize hii hapa, inaitwa Why. Da mwanangu, yani Muu hatari. Hongera kwa sababu kwa jinsi ambavyo naisikia hii kazi, kwa mtu ambaye hakufahamu, yani ndo kama kakusikia, anaweza akahisi ni tofauti na hiki ambacho tunakizungumza.
Bro. Yeah bro. Yeah.
Anaweza akahisi labda ni bonge moja la blaza.
Noma sana.
Yani ni wimbo mzuri mzuri sana.
Yeah.
Na wewe na platform pia mmejitahidi kwa sababu mmefanya wonder.
Ameni bless kabisa huko.
Yani mwanao amekukunjulia. Yani kama ni mwanao mshike, kwa sababu anafanya vitu kwa love. Chorus kama hii kumpa mtu tu hivi Kobo hizi chorus za milioni 12 hizi.
Yeah.
Mzee mwenzangu. Sogea mic uongee. Maana jana tulifika kwenye eneo kama ile nikakuona umeshika show na tena nikaona Kobo anaanza kutangaza tena au ndo kaguswa.
Wimbo mzuri. Unajua bwana, kwa mfano mimi naweza kusema ameni surprise Mu kwa sababu Mu mimi nimemzoea anachana kinoma yani, umeelewa?
Yeah.
Madude yetu yale, weka mdundo hapo tuuane.
Kwenye show watu wakamwambia bwana time yako imeisha nini, kwa nini JR anatoka yule mtoto, mbona kama kwa nini anatoka, mbona kama anachana sana?
Mwache. Yeah.
Hatari.
Kwa hiyo yani Umu ameonyesha kwamba ni ukuu ambao yeye ameuzungumza, yani amekuwa mkubwa.
Yeah.
Umeelewa? Yani unajua ametulia Umu, yani sio mchezo unajua.
Sure.
Aso mchezo.
Wimbo mmoja mzuri yani safi, safi sana.
Bless sana.
Sisi tunapenda vitu kama hivi unajua eh?
Yeah, bless sana bro.
Yeah, na msikilizaji pia wa Maisha Remix wa Times FM ategemee kwenye kuomba pia katika rotation ya radio, si ndio JR?
Shukran. Yeah.
Yeah.
Yeah, bro.
Unaitwaje umesema?
Unaitwa Y.
Why? Safi.
Bless sana bro. Nimefurahi sana.
Karibu bwana.
Shukrani sana bro.
Kwa hiyo hii tumeshaishusha hii, inakaa kule.
Hiyo imepenya hiyo.
Bana muwe.
Yeah bro.
Kobo kama ambavyo amezungumza, anazungumza kwa niaba ya watu wengine, lakini mimi nimependa wimbo kwa sababu nahisi utaingia kwenye vipindi tofauti na vipindi ambavyo watu wamezoea kukusikia.
Yeah bro.
Unajua kuna miziki inapigwa hata asubuhi, jioni, yani miziki inapigwa kila sehemu.
Yeah.
Yeah.
Ndo huu mmoja wapo.
Yeah, ni kweli. Ni kweli. Yaani unajua aina ya huu muziki JR na Muni, unajua kuna muziki fulani ambayo huwa inakuwa imejifungia ndani ya kijichumba fulani kwamba hapana hii chezo ya hapa tu.
Ndio.
Yeah.
Sijui umeelewa, yani hii chezo ya saa 12 mpaka saa 3.
Ndio. Ndio.
Huwezi kuisikia saa 4 5 na kuendelea juu huku. Lakini ina maana hii ita run kwenye asubuhi naiona mchana kina mama wanaendaenda masokoni, kina mama wanapika pale umbea umbea mwingi na nini, sijui umeelewa?
Ngoma
Inatembea.
Yeah.
Naiona drive time hii saa 10 mpaka saa moja moja ile watu wamejaa kwenye madaladala, mafoleni, unajua wametoka kutafuta maisha na nini, akili imekuwa ishachoka, unambembeleza, umeelewa?
Yeah bro.
Huwezi kuanza kumdundia mtu pale ukampigia makelele pale azonto azonto azonto, mtu kashaitafuta hela
Yeah.
kwa hiyo inakuwa jao Inakuwa jao.
ameikosa, hawezi kuelewa, umeelewa? Yani naiona ngoma fulani ambayo unasafiri unaitafuta boda labda, usijui umeelewa, unasikiliza
Umepoa.
Nakuelewa.
mdundo.
Ukuu.
Unajua kuna mangoma mengine yanaweza kusababishia ajali barabarani. Ukaconcentrate kwenye makelele ukasahau, sijui umeelewa?
Lakini ili uko 150, 140 unaisogelea Segera tena Tanga hiyo.
Unalala yani vizuri.
Bless sana bro. Bless sana.
Babu kubwa au vipi?
Bless sana. Bye.
Tuna plan ya EP, album, vitu kama hivyo au tunafanyaje?
Tuna plan nadhani mwisho wa mwaka huu inshallah.
Sogea, iweke mic vizuri ili wakusikie watu wako.
Mwisho wa mwaka huu Mungu akipenda tutawapa EP ya inshallah. Niko katika mipango hiyo, lakini kwa sasa hivi watakula magoma tu. Watakula magoma makali.
Uliona comment ya Joh Makini kuhusu wewe?
Yeah.
Amefanya interview kadhaa, lakini Joe na baadhi ya wasanii wakubwa wanakuona kama nyota mpya wa rap Tanzania.
Yeah bro. Yeah bro.
Unalizungumziaje? Unazizungumziaje kauli zao wale wazee?
Ni kitu ambacho kwanza kimeni surprise na ni kitu ambacho kimenijenga kwa kweli, kwa sababu kimenifanya nione kitu ambacho nakifanya kinathaminiwa na kinaonekana.
Ndio.
Kwa sababu ukizungumzia yule ni father. Joh Makini ameanza mziki muda, kwa mpaka ameona talent yangu ni kilinifurahisha na kilinifanya nizidi kuongeza juhudi. Kwa hiyo mimi mwenyewe namkubali sana, na pia na mashabiki zangu wazidi kunisupport, wazidi kunisupport zaidi, kunitia moyo. Yeah, hivyo yani bro.
Dude liko maeneo yote au tuko nalo YouTube tu?
Dude sasa hivi linapatikana katika digital platform zote. Ukiandika Muu Flow, Mu W Mu afu Flow featuring platform, utalipata Boomplay, Audiomack huko kote, lakini chupa la moto bwana liko YouTube pale. Ukifika ukiandika Muu Flow featuring platform Y, kwa nini yani Y, unaipata pale. Ya, nawapenda sana. Instagram pia mnifollow, natumia Muu Flow. Ko nawapenda sana mashabiki zangu, muendelee kunisupport.
Kwa mujibu wa Joh Makini, mwamba wa kaskazini, huyu ndiye kijana ambaye inabidi kiwanda kimzingatie sana kwa sasa. Namzungumzia Muu Flow, kazi yake inaitwa White, tunacheza kwa mara nyingine tena, isikilize. Na Maisha Remix inaweka nukta hapa mpaka Jumatatu kuanzia 4 kamili mpaka 8 kamili za mchana. WhatsApp Bongo inafuata, lakini katika upande wa Maisha Remix chupa hii kwa kwamba kula chuma hicho mzee watu mnamuonea yule. Ila twendeni hivyo hivyo. Hii hapa isikilize.
Nakubali.